Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kumwaga rasmi aliyekuwa mkuu wa majeshi Jenerali mstaafu Venance Salvatore MABEYO na aliyekuwa mnadhimu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Yakub Mohamed pamoja na majenerali wengine kama walivyokwisha tambulishwa waliostaafu hivi karibuni. Tafrija hii kama ilivyokwisha elezwa ni mwendelezo wa mila na desturi na utamaduni wa muda mrefu uliowekwa ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wa kuagana, na hii ikiwa ni ishara ya kutambua na kuthamini michango ya wale wanaoagwa walioitoa kwa jeshi letu, lakini kwa taifa kwa ujumla wakati wa utumishi wao na wakati wakitekeleza majukumu mbalimbali. Nawapongeza sana kwa kuwa na utaratibu huu mzuri, na nimefurahi kwamba mkuu wa majeshi ameuongelea. Kwa hiyo nilipenda kusema kwamba hatuna budi kuhudumisha. Nadhani sina haja ya kusema hivyo kwa sababu inaonyesha kwamba utamaduni huu utadumishwa. Kwa hiyo tuendelee nao. Kama nilivyosema kwa wale tuliokuwa pamoja wakati Jenerali MABEYO alipokuja kuniaga, nilisema kwamba kuagana ni furaha, lakini pia wakati mwingine inatia huzuni kidogo, na inakuwa ni furaha zaidi hasa pale anayeagwa anakuwa ameacha historia nzuri ya kujivunia kama ambavyo imeachwa na hawa tunaowaaga leo. Majenerali hao walianza utumishi wao kuanzia vyeo vya chini. Tumepata ushuhuda kutoka kwa Jenerali MABEYO, ameeleza wazi, lakini pia tumesikia katika wasifu wa wote. Kwa hiyo walianzia utumishi wao katika vyeo vya chini, lakini kutokana na nidhamu, kujituma, utii, uzalendo, walionekana na kupanda toka ngazi moja hadi ngazi nyingine na hadi kufikia ujenerali, na baadhi yao Lieutenant General Yakubu Mohamed kufikia nafasi ya kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi na General MABEYO kuwa mkuu wa majeshi. Naomba niwapongeze sana sana wale wote waliostaafu kwa heshima zamani, lakini hususan kwa leo wale tunaowaaga leo. Hongereni sana sana sana. Nimefanya kazi na General MABEYO kwa muda wa kutosha, naweza kusema hivyo, kabla na baada ya kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Nimenufaika sana kufanya kazi na wewe General MABEYO, na taifa limenufaika sana na michango yako mingi na mikubwa kwa taifa hili. Umekuwa msaada mkubwa kwangu katika masuala mbalimbali kama nilivyosema, kabla na baada ya kuwa waziri. Baada ya kuwa waziri tumefanya kazi karibu sana, umenisaidia. Nimekuja nina uzoefu wangu mdogo sana, lakini kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja nafikiri nimeshapata uzoefu wa kutosha. Unaniacha vizuri. Nimefanya kazi pia na Lieutenant General Yakub Mohamed, hususan wakati nikiwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. CDF amesema ni mratibu mkuu wa mambo ya utawala, lakini mimi nilikuwa namuona zaidi katika mambo ya utaalamu. Wakati akihudhuria vikao anaongea taratibu. Unaweza ukafikiria kwamba hapa nitaelewa kitu, lakini we msikilize tu kwa makini. Ukishamsikiliza kwa makini pale unakuwa umeshapata mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa nikimsikiliza pale anaongea, na vikao vya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika au vikao vya kimataifa huwa sio virahisi kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa na watu ambao wanaweza, Waswahili wanasema wakaweka nondo mezani, kwa hiyo zinawapoza wengine, mnaweza kwenda. Kwa hiyo nakushukuru sana Lieutenant General Yakubu kwa msaada mkubwa uliokuwa ukinipatia wakati huo. Siwezi kusema ni masuala gani yalikuwa yanakijadiliwa, General MABEYO anayafahamu vizuri sana na yeye mwenyewe anayafahamu, lakini tulifanya kazi vizuri. Siwezi kutaja mchango wa kila mmoja, lakini nimefanya kazi kwa namna moja au nyingine na majenerali wote tunaoaga jioni hii. Nipende kusema tu kuwa taifa litawakumbuka nyote daima kwa uzalendo wenu na michango yenu mikubwa.
Ni imani yangu kuwa mtaendelea kulitumikia taifa hili mnalolipenda sana, mkiwa kama wastaafu katika jamii mtakazoishi au mtakazoendelea kuishi nazo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, michango yenu wote tunaitambua. Wakati tukimwaga mkuu wa majeshi aliyemaliza muda wake na majenerali wengine ambao wamestaafu, naomba pia nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kumpongeza Jenerali Jacob John Mkunda kwa kufuatia kuteuliwa kwake kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na kuchukua nafasi aliyoiacha General Venance MABEYO ambaye kama ilivyoelezwa amestaafu rasmi tarehe 30 mwezi Juni mwaka 22. Lakini pia nampongeza Luteni Jenerali Salum Haji Othman kwa kuteuliwa kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi. Uteuzi wenu kama ilivyokwisha semwa ni ishara ya imani kubwa sana alionayo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwenu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni imani yangu kwamba mtaenzi imani hii kwa kuonyesha utii kwa Amiri Jeshi Mkuu kupitia utumishi wenu uliotukuka na kuwaongoza vema wale ambao mnatakiwa kuwaongoza. General MABEYO ameshasema hana wasiwasi hata kidogo na uwezo wenu, na akishasema mkuu wa majeshi ambaye amemaliza muda wake, basi huo ni uthibitisho kwamba mambo yako vizuri, nchi iko salama kama alivyosema. Tuendelee kuchapa kazi. Naomba pia nimpongeze sana Jenerali Matthew Mkingule kwa kuteuliwa kuwa balozi. Jenerali, diplomasia unaijua vizuri kabisa, wala sina wasiwasi. Nina imani kabisa utang'aa vizuri sana katika dunia ya diplomasia. Si diplomasia ya ulinzi tu, sasa unakwenda kufanya na diplomasia ya uchumi. We ni mpambanaji na ni mpiganaji. Nipende pia kuwapongeza maafisa na askari wote kwa mara nyingine tena, kwani kila mara nimekuwa nikilisema hili kwa kazi kubwa sana mnayoendelea kuifanya ya kulinda mipaka yetu. Tunatembea siku zote tukitembea vifua mbele, tukijua kwamba tunao wanajeshi wetu mahiri kabisa ambao wanaendelea kulilinda na kulipigania taifa lao. Nipende tu kuhakikishia kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita na Amiri Jeshi Mkuu, inatambua mchango wenu mkubwa na imeendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba inaliwezesha jeshi letu na itaendelea kufanya hivyo. Changamoto mahali popote hazikosekani, lakini mmeona dhamira ya dhati ya kuzitatua changamoto hizo na zitaendelea kutatuliwa. Tunamshukuru Mkuu wa Majeshi Jenerali Mkunda na timu yako yote kwa kazi nzuri ambayo imefanya ya kuandaa sherehe hii. Napenda kuhitimisha kwa kuwatakia afya njema, kila la heri wote tunaoaga pamoja na familia zao na mafanikio makubwa katika shughuli mbalimbali mtakazoendelea kuzifanya. Niwatakie safari njema, sote tufike salama majumbani mwetu mara tutakapokuwa tumehitimisha shughuli hii ya leo. Tutakiane heri na afya njema.